Hello, habari za leo wapendwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Leo ni siku njema, ni tarehe nzuri ambayo ni tarehe ya 9 mwezi wa 9 mwaka 2023. Tunaelekea ukingo wa mwaka au tunaelekea mwisho wa mwaka wa 2023. Kwa hiyo ninawasalimia katika jina la Yesu kwanza. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kama kawaida ninaitwa Pastor Ibenga Colonel na hii ni Aupa TV. Hii ni Aupa TV ambayo tunapatikana katika jumba moja kubwa sana linaitwa Sentinel House. Alafu hapo ndio makao ya Aupa TV. Alafu pale tuko na au matangazo yetu yanarushwa moja kwa moja kupitia channel au kwa Star Time. Channel yetu ni 129. Star Time channel yetu ni 129. Alafu tunapitisha matangazo tofauti ikiwemo matangazo ya kawaida, matangazo ya siasa, matangazo ya maisha ya kawaida ya wananchi, matangazo ya michezo, matangazo ya neno la Mungu ambayo huwa yanaletwa na wachungaji na wainjilisti. Kwa hiyo tuko Sentinel House ndio tunapatikana hapo, lakini channel yetu katika Star Time tunaenda moja kwa moja, tunatoka moja kwa moja kwa chano ya 129, chano ya 129. Popote pale ulipo ulimwenguni utatupata katika Star Time kwa chano ya 129, 29 Star Time. Kwa hiyo tubarikiwe pamoja na Mungu atuinue zaidi ili tuendelee kuwa pamoja. Bwana awabariki sana. Leo ni tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2023. Ni siku njema kwa mtu yeyote yule. Ni siku ya Jumamosi pia ni siku ambayo Mungu ametukirimia kuishi ndani yake. Jina lake libarikiwe sana. Kwa hiyo siku ya leo tutaongea maneno ambayo kidogo yatakuwa mengi, na wingi wa haya maneno hautaubadilisha mpango wa Mungu ambao utatuwezesha kuelewa fika kabisa siku njema ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili ya wokovu wako wewe kama mtu wake. Ninaongea na wewe kama mtu wake au kama kazi ya mikono ya Mungu. Yeye ndiye alikuumba katika udongo kutoka ardhini akakutengeneza. Kwa hiyo anajua kabisa nchi unayoishi au sehemu unakokaa au dunia tunayoitembelea sasa hivi ni dunia ya majaribu katika upande wa wokovu, na ni dunia ya majaribu katika upande wa maisha ya kawaida, na ni dunia ya majaribu ambayo bila uwepo wa Mungu mtakatifu basi hatutaweza kuendelea au hatutaweza kuwa washindi. Kwa hiyo inabidi wakati majaribu yanatufikia ni mengi, Mungu wa rehema na neema hutengeneza siku ya wokovu, siku ya kukumbukwa kwako wewe aliyekuumba. Kwa hiyo tutaiongelea, kisha tutaomba mimi na wewe. Bwana awabariki sana. Hatuwezi tukaanza mipangilio yetu ya leo bila kunyenyekea na kumwomba Mungu. Baba Mungu wa rehema na neema, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunakushukuru. Tunasema asante kwa sababu ya uwepo wako katika maisha yetu. Tunasema asante kwa sababu ya Roho wako Mtakatifu ambaye hutembea nasi kila siku. Tunasema asante kwa sababu ya mikono yako yenye nguvu ambayo hutuokoa katika mdomo wa shetani au katika mipango ya shetani au katika matendo maovu ya shetani ya siku kwa siku. Kwa hiyo uwepo wako tunaushukuru na tunakusihi uendelea kuwe pamoja nasi. Tutakachokiomba chochote kile kwa wateule wako Mungu ukitende kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante kwa sababu ni mwema, ubarikiwe zaidi.
Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo leo tutaenda kuyatumia maneno ambayo au tutasoma katika Biblia vitabu vitatu. Tutakitumia kwanza kitabu cha Esther, kisha tuangalie katika Mathayo. Tukimaliza tutahama sasa twende katika kitabu cha Yohana sura ya 3 na mstari ule wa 16. Kitabu maandiko matakatifu yalivyoandikwa na Yohana sura 3 mstari wa 16 mpaka wa 17. Lakini huku kwa Mathayo tutasoma sura ya kwanza na mstari wa 21. Kwa hiyo tuanze na kitabu cha Nabii Esther au kitabu cha Nabii Esther. Na kusiwe pamoja nami na tusiache kwenda pamoja. Karibu sana. Leo tunasoma haya maneno mazuri, kitabu cha unabii cha Esther sura ya kwanza, na nakusii twende pamoja ili tusije tukapotea. Tunaanza sura ya kwanza kitabu cha Esther mstari wa 9, anasema tena Vashti Malkia naye akawafanyia karamu wanawake ndani ya nyumba ya kifalme ya mfalme Ahasuero. Katika lugha yetu ya Kinyarwanda basi pale tunasema Asuerus, lakini katika lugha ya Kiswahili anasema Ahasuero ndiye alikuwa mfalme kipindi hicho. Mstari wa 9, tena Vashti Malkia naye akawafanyia karamu wanawake ndani ya nyumba ya kifalme ya mfalme Ahasuero. Hata siku ya saba mfalme alipofurahiwa moyo wake kwa divai, aliwaamuru Mahumani, Bizita, Helbona, Bigita, Abagita, Zefali, Zethari na Karikasi, walio wasimamizi wa nyumba saba waliohudumu mbele ya mfalme Ahasuerusi, wamlete Vashti Malkia mbele ya mfalme amevaa taji la kifalme, ili kuwaonyesha watu na maakida uzuri wake, maana alikuwa na mzuri wa uso. Ili neno litusaidie sana ili tusije tukapotea kidogo. Kwa hiyo mtanisamee kidogo, alafu turudi, sababu watu wanakuwa wanasumbua wakisikia tumeanza tu kusoma neno la Mungu mara moja wanaanza kuita. Kwa hiyo ninawasihi kidogo wapumzike. Tena Vashti Malkia naye akawafanyia karamu wanawake ndani ya nyumba ya kifalme ya mfalme Ahasuero. Mstari wa 10, hata siku ya saba mfalme alipofurahiwa moyo wake kwa divai, alipokwisha kulewa, aliwaamuru Mahumani, Bizita, Halibona, Bigitha, Abagitha, Zethari, Karikasi, walio wasimamizi wa nyumba saba waliohudumu mbele ya mfalme Ahasuero, wamlete Vashti Malkia mbele ya mfalme amevaa taji ya kifalme, ili kuonyesha watu na maakida uzuri wake, maana alikuwa mzuri wa uso. Basi bali Vashti Malkia alikataa kuja kwa amri ya mfalme kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba. Kwa hiyo mfalme akaghadhibika sana kwa hasira yake ikawa ndani yake. Basi mfalme akawaambia wenye hekima walio na elimu ya nyakati, maana ndivyo ilivyokuwa desturi ya mfalme kwa wote waliojua sheria na hukumu. Na karibu naye wameketi Karishena, Shetali, Adimata, Tarshishi, Meresi, Marsena na Memukani, walio maakida saba Wajemi wale Wajemi na Umedi waliouona uso wa mfalme na kuketi wa kwanza katika ufalme, akauliza, tumfanyie Vashti malkia wa sheria, tumfanyie Vashti malikia kwa sheria, kwa sababu hakufanya kama vile alivyoamriwa na mfalme Ahasuero kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba. Ngoja turudie hapo kidogo, na Bwana turehemu ili twende pamoja. Nimekuja kukwambia maneno mazuri. Siku ya kukombolewa ikifika, basi utashangaa, utafikiri ni mambo ya kawaida tu. Na Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21, naye atazaa mwana, atamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Amen. Twende kwa Yohana ile sura ya 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake ya pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa maana Mungu hakumtuma mwana wake ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hatahukumiwa, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana wa pekee wa Mungu. Bwana atuinue zaidi. Asante, ninashukuru kwa kuwa pamoja nasi katika hii TV yetu. Ninawasihi muendelee kuwa pamoja nasi siku zote wakati tunaabudu pamoja au tunafanya hii huduma pamoja. Wapendwa, tumesoma maneno mazuri sana katika hivyo vitabu vitatu, na ninawasihi sana ili mwe mnafuatilia. Haya ni masomo mazuri. Bwana asifiwe sana. Kabla ya mambo yote, ninapenda niwaambie kwamba siku za maisha yetu zinafanana na siku za mienendo ya wana wa Israeli katika maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo twende vizuri ili tusije tukapotea. Kwanza tuangalie hiki kitabu cha Esta na Mambo ya Nyakati na kitabu cha Nehemia vilikuwa ni vitabu ambavyo vinafaa viandikwe baada ya manabii wakuu watatu, manake kuanzia kwa Isaya tuje tena kwa Yeremia na Ezekieli, ndio vifuate hivi vitabu, au baada ya nabii Danieli ndio vifuate hivi vitabu. Lakini waandikaji wamejaribu kuvioanisha hivi vitabu ili watu wasikie kuanzia ufalme baada ya ufalme baada ya ufalme yamekuwaje. Lakini kitabu cha Esta sasa kinafaa kiseme haya maneno au kiwepo kipindi hiki. Ni kwamba Esta alikuwa ameandaliwa ili siku moja kabla ya kurudi kwa wana wa Israeli katika nchi ya ahadi, kwanza kuwepo ninataka kutafuta neno zuri. Biblia inasemaje? Kabla sijaja kuwatoa katika nchi ambayo niliwapeleka au niliwatoa katika mikono ya wafalme hizo nchi, inabidi kwanza hizi falme ziharibike, ziharibishwe, zitoke, zitolewe, zisiwepo tena. Kwa hiyo Esta amekuja hapa sasa ili tuangalie baada ya wafalme na wafalme wengine, aliyekuwa anafuata sasa ni nani? Ni mfalme Ahasuero. Kwa hiyo mfalme Ahasuero kabla hajapigwa, inabidi pawepo jinsi ya kulindwa kwanza kwa wana wa Israeli ili wasiharibiwe na hayo wa mataifa. Kwa nini? Angalia vizuri.
Katika kitabu cha Esta utaona kuna mtu mmoja pale alijaribu kuangamiza hawa wana wa Israeli, lakini hakuweza kwa sababu maandalizi ya Mungu ni matakatifu. Maandalizi ya Mungu ni mema katika maisha yako. Maandalizi ya Mungu, siwezi kukwambia, ninahitaji kukupa kitu ambacho kiko rahisi kidogo, kiko hivi. Maandalizi ya Mungu ni mema. Hakuna maandalizi mabovu ya Mungu. Ndio maana katika mambo ya kukumbukwa na Mungu utaona Mungu anatenda kitu fulani, lakini wakati amekitenda utakiona kama hakina ule utamu, hakina ule uzuri. Na utakayemwonyesha atakwambia ni ya kawaida tu, haya ni mambo ya kawaida. Hata wapagani na wasiomtii Mungu wote wa Mungu anawatendea hii, na wasiomjua Mungu kabisa kabisa, wale wabovu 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 ambao hata katika maisha yao ukimwambia habari za Mungu na za Yesu Kristo hawamtii, lakini Mungu anapotenda muujiza wanauona ni wa kawaida, sawasawa tu na wewe, sawasawa na watakavyokuambia, sawasawa tu, sawasawa. Kwa hiyo matendo ya Mungu ni mema kiasi kwamba hata kuyaelezea watu inakuwa ni shida. Kwa hiyo maandalizi ya Mungu yanaonyesha matendo mazuri ya Mungu, na ndiyo maana tutaona kabisa kwa nini sasa Esta anakuja kuwa mke wa mfalme, wakati Vashti alikuwa mmoja wa wanawake wazuri sana katika kipindi hicho. Biblia inasema alikuwa mzuri wa sura, alikuwa ametakata. Vashti katika ufalme alikuwa ametakata kabisa. Biblia imetuambia kwamba mfalme Ahasuero aliandaa sikukuu na huku Vashti akaandaa sikukuu nyingine. Kwa nini? Alikuwa na uwezo wa kipesa au fedha, alikuwa na uwezo wa uaminifu, alikuwa na uwezo wa dhahabu, alikuwa na uwezo wa kila kitu cha thamani, ili mradi tu kilikuwa ndani ya nyumba ya ufalme. Ndio maana kwanza sasa hivi ukikutana na wanawake warembo, sio wazuri, warembo, hii tuitofautishe kidogo, kwani kuna mrembo na kuna mzuri. Mzuri hata umtengeneze namna gani, anabakia na uzuri wake, mzuri tu, ni mzuri tu, kaumbika ni mzuri tu, uso ni mzuri, mikono ni mizuri, ni mzuri wa uso. Lakini sasa kuna wengine si wazuri, wanatengenezewa urembo, na ule urembo ukija ndio unajaribu kumleta kuwa mzuri wa sura. Kwa hiyo ili atengenezwe, ili awe mzuri kisura, ili apewe ule urembo, inabidi awe na pesa, awe anaheshimika, anakula vizuri, mambo yote yanaendeka vizuri. Kwa hiyo ndio atatengeneza sura, atengeneze maumbile, atengeneze mienendo, atengeneze mavazi, kwa sababu ye si mzuri wa sura. Sasa hapa Biblia imesema huyu mke wa Ahasuerusi ambaye ni Vashti alikuwa mzuri wa sura. Mpendwa, alikuwa mzuri wa sura, hahitaji kupaka wanja, hahitaji kuchubua uso, hahitaji hapana. Alikuwa ni mzuri kwanza wa sura. Pili, alikuwa na pesa. Tatu, alikuwa anaheshimika. Nne, alikuwa na vito vya thamani. Nne, tano, alikuwa ni mtu ambaye akiita wafalme au wakuu wa mikoa wanakuja wanakimbia. Kwa hiyo mke wa Ahasuerusi ambaye ni Vashti alikuwa na kila jambo ambalo angelifanya yeye. Sikiliza, Mungu akija kutengeneza wokovu ndani ya nyumba yako, kuna mambo fulani hayafuatilii, hayaangalii. Kuna mambo fulani anatupilia mbali, ili mradi uzima wako uwe mzima, ili mradi urudishiwe amani ndani ya nyumba yako, ili mradi urudishiwe kuwepo kwako, na ili uheshimike siku zote. Kwa hiyo Mungu hakujali kabisa kama huyu Vashti ana mambo yote. Hapana, alijali kuna watu wake ambao wako katika nchi za utumwa, inabidi siku moja wote warudi katika nchi yao. Nielewe na kusi uende vizuri, polepole utanielewa. Bwana akubariki sana popote pale ulipo, Mungu akubariki sana. Mungu akujali uwepo wa vitu vya thamani ndani ya nyumba ya Vashti.
Hapana. Mungu hakujali yeye ni mke wa mfalme. Mungu hakujali heshima ya Vashti. Mungu hakujali mambo fulani, bali alijali kuna wateule wake, kuna watu wake, kuna wanawake wanaomtii katika roho na kweli, kuna wanawake wanaoteswa kule, kuna mabinti wanaoteswa kule, kuna watu wanapigika mchana na kutwa na usiku, lakini bado wana ahadi ya kwamba siku moja watarudi katika nchi yao na wataishi kwa amani. Mpendwa, nielewe, Mungu anakujua mchana kutwa na usiku. Unapofunga na kuomba na kumwita Mungu, Mungu anakujua vizuri sana. Mungu anakujua mateso unayoyapitia. Mungu anakujua kwamba kuna mamlaka zingine ambazo huwezi kuzishinda, na ndio maana anaenda kutenda jambo kuu mbele ya uzima wako. Katika maisha yako Mungu anaenda kutenda jambo kuu. Nielewe hivi, haiwezekani ukapotea, haiwezekani ukafa kama ng'ombe asiye na mchungaji, ukafa kama kondoo asiye na mchungaji, ukafa kama watu wasiomtii Mungu. Hapana. Ndio maana Mungu anaenda kutenda muujiza. Atampiga shetani na mamlaka, ataipiga mamlaka ya kuzimu, ataipiga mamlaka ya mbinguni, atapiga mamlaka zote zisizomtii ili wewe ufikie wokovu. Ninakusihi nielewe vizuri. Wewe saa nyingine unaweza kufikiria Mungu alikuacha. Hapana, Mungu hakukuacha hata kidogo. Anajua kabisa mapito unayoyapitia yako namna gani. Anajua kabisa kama nyumbani kuna njaa. Anajua kabisa hata kama nguo uliyoivaa labda umeazima. Anajua kabisa kama unapigwa na mambo mengine ambayo si muhimu. Nikusii neno moja mpendwa, na Mungu atakubariki zaidi. Kubali Mungu atakapoiangamiza mamlaka ya Vashti. Oh, haleluya! Atakapoipiga mamlaka ya Vashti, atakapopiga mamlaka za kuzimu mbele yako, atakapofukuza pepo, uanze mwenendo mpya. Ndio maana tumesoma katika Mathayo akasema hivi, atamzaa mwana ataitwa Yesu, ataitwa Kristo. Huyu ndiye atakaye kuja kuokoa watu walio wake. Lakini wa mataifa, lakini wa Israeli, lakini wa Yuda, wengine wanaokuzunguka hapo hawakumjua Yesu Kristo, bali walimwona Yesu Kristo kama mwana Yosefu. Nielewe hivi, wokovu ni wako, si wa mtu mwingine. Wewe unafikiri aliye karibu yako atasema oh haleluya, Bwana asifiwe, umetendewa mema? Hapana. Aliye karibu yako atasubutu kukwambia ewe mwana wa Adamu umepotea. Lakini kumbuka, katika wokovu huu tumuone Yesu Kristo aliyezaliwa na bikira, asiye na Bwana, aliyemzaa Yesu Kristo kwa njia ya Roho Mtakatifu. Utaona ni njia ya kawaida tu, ni njia ya kawaida wapendwa, ni njia ya kawaida. Na ukija kufanya assessment kidogo pale, utaona ni njia ya kawaida. Wala Yesu Kristo alikuwa inabidi watu wasimkubali. Kwa nini? Alizaliwa na Bikira Maria asiye na Bwana. Hii alizaliwa na Yesu na Bikira Maria. Huyu Bikira Maria aliyemzaa hakuwa na Bwana. Sasa vipi tena tuokolewe na mtu ambaye amezaliwa namna hiyo? Lakini akasema hivi, atamzaa Yesu Kristo. Huyu Yesu Kristo ndiye ataokoa watu katika dhambi zao. Watakaoacha dhambi wakamtii ndio atakuwa ameokoka. Mpendwa, na kusihi unielewe, usizubae, usiache. Sura ya kwanza mstari wa 23. Tazama, bikira atachukua mimba naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Huyu aliyezaliwa, huyu aliyekuja akazaliwa na Bikira Maria bila kupatikana kati ya mwanamume na mwanamke, huyu ataitwa Emanueli, Mungu ndani yetu. Manake ni kipindi cha wokovu na kipindi cha kupitwa na Bwana au kuokolewa na Bwana. Basi kila mtu ataona kama wewe hufai, huyu alikuwa hafai, kwa nini amekuja kuwaokoa wanadamu? Lakini ni faida zako wewe binafsi. Usiogope. Kipindi cha kukumbukwa na Mungu, watu wengine wataona ni ovyo tu, wataona haifai, kwa Kwa sababu hata ukirudi kitabu cha Esther utaona pale wameongea sana. Esther akaandaliwa, sijui akavalishwa mavazi, akafanyiwa sijui nini, akatengenezwa huku, kila kitu akatengenezewa, ili mradi tu akumbane na kitu kimoja, siku moja awe mke wa mfalme. Kwa hiyo ninakusii unielewe hivi mpendwa, hii Mungu anakuandaa ili upate uzima wa milele. Utaupata namna gani? Ni kumkubali Yesu Kristo huyu ambaye amekuja kazaliwa na Bikira Mariamu. Huyu aliyezaliwa na Bikira Mariamu, wengine wamemdharau. Ninakusii wewe usimdharau. Muone kama ni wa faida nyingi katika maisha yako. Muone kama faida nyingi katika mienendo yako. Muone kama ni faida nyingi katika mambo yako ya kila siku. Kila jambo unalojaribu kulifanya, mkumbushe, mkumbushe, kumbusha moyo wako, umwambie Mfalme Asuero aligombana na Vashti ili sisi tulioitwa katika Yesu Kristo tupate kulindwa na kutetewa katika maisha yetu yote. Tutafanya nini katika maisha haya mimi na wewe? Tutakifanya hiki kitendo cha ajabu ambacho Mungu amesema katika Yohana. Akasema katika Yohana sura ya 3, akasema kwa maana Mungu aliupenda sana ulimwengu, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee, ili mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Hakusema asipotee upate wokovu, hapana. Alisema asipotee ili aupate uzima wa milele. Mstari wa 17, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Sura mstari wa 17 pale, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Umenielewa hapo? Na nafikiri ninaelekea mwisho. Leo tutakuwa na kipindi kifupi, lakini tujaribu kufanya hivyo. Nielewe. Wakati tunapitia shida, tunapitia mambo ya usumbufu, tunapitia mambo ya dhambi, tunapitia mambo ya mateso ya nguvu za giza na nguvu za mamlaka ya shetani na matendo mengine ya shetani, basi tunajiona kama tumetengwa kabisa na ulimwengu. Mtanisaidia kusikia neno vizuri. Hapa tuliposoma katika Esther, yale mataifa ambayo yaligawanagawana wale watu wa Mungu kutoka nchi ya ahadi wakaletwa na mfalme wa Babiloni, walikuwa wanapitia mateso makubwa. Kwa hiyo kila falme, kila mkoa, kila kijiji, kila nini, ili waonyeshe watu au ufalme ambao unaongoza nchi kipindi hicho, ili waonyeshe kama wanafanya kazi sana, ilikuwa inabidi wawatese Wayahudi au wana wa Israeli, wateswe. Kwa hiyo shetani anapojaribu kutupiga, anakuwa anajaribu kutuondoa katika ile imani ambayo tumeiona katika Mathayo. Kila yeyote yule inabidi aokolewe katika jina la Yesu Kristo. Kila mtu inabidi aokolewe katika jina la Yesu Kristo. Lakini sasa jambo tunaokolewa kule, hatujajua ni nini mpango wa Mungu. Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, alimtoa mwana wake Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, ili kila mtu aliyeko juu ya uso wa dunia aupate uzima wa milele. Hapana kuupata wokovu, hapana. Mbele kabisa au kabla ya kuingia uzima wa milele, tumeona ndani ya Yesu Kristo tunaokoka. Lakini baada ya kuokoka hakuja kutuhukumu, bali amekuja kutupa uzima wa milele. Mstari wa 17 anasema ili tuokolewe na yeye. Sasa katika wokovu hapa, ukisoma kitabu cha Nabii Ezra anasema tulijua kabisa, sura ya 8 mstari wa 20 ngapi pale, anasema tulijua kabisa kabisa ya kwamba mfalme tukimwambia kwamba tunaondoka tunarudi kwetu, ana majeshi, ana pesa, ana kila jambo. Lakini kuna jambo lingine tuliokuwa tunalijua mfalme ambalo alijui, na ni hili hapa. Mungu wetu, mikono yake ya ajabu, nguvu zake za ajabu, wokovu wake wa ajabu unakuwa kwa watu wote wanaomwamini. Lakini hasira kwa wasiomwamini zitakuwepo. Kwa hiyo Wanaotenda kazi pamoja na Vashti na wale wateule wengine ambao mfalme aliwaweka, Mungu atawapiga na kuwaondoa na kumleta Yesu Kristo mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie aupate uzima wa milele. Tufanye nini wapendwa? Tufanye nini katika maisha yetu ya kila siku? Yesu Kristo mwana wa Mungu amekuja ili tuokolee katika maisha yetu, tuokolee katika nyumba zetu, tuokolee katika watoto wetu, tuokolee kwa vijana wetu, tuokolee kwa mambo yote, tuokolee kwa mambo yote, tuokolee kwa vitendo vyote. Ili tuokolewe lazima tujue kuna uzima wa milele. Sura ya kwanza Yohana mstari wa 4. Mstari wa 4. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Ninakusihi, umo ndani ya Yesu Kristo, Bwana akubariki sana. Haumo ndani ya Yesu Kristo, njoo ndani ya Yesu Kristo, kwa sababu ndani yake kulikuwemo uzima, na huo uzima ulikuwa nuru ya watu. Wacha uzima wa Yesu Kristo, yule aliyepigwa akawekwa juu ya msalaba, akavuliwa uchi, akatukanwa, akafa, akafufuka, akumulikie wewe nuru, akikuangazie wewe, na itakapokuangazia wewe ubadilike, umrudie Mungu, ili siku moja upate uzima wa milele. Na kabla hatujaingia katika uzima wa milele, ninakusihi ujue hili neno ya kwamba tumo ndani ya dunia, lazima tutaokolea kwa jinsi fulani. Leo tuokoke katika haya, kesho tuokoke katika haya, kesho kutwa tuokoke katika haya, na siku parapanda itakapolia, mimi nawe tutaenda mbinguni. Ninamsihi sana Mungu wa rehema na neema awe pamoja nawe. Ninamsihi Mungu wetu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo awe pamoja nawe. Ninamsihi huyu aliyemleta Yesu Kristo kwa sababu ya maisha yetu awe pamoja nawe siku za maisha yako yote, awe pamoja nawe. Ni nani Mungu aliye zaidi ya Mungu wetu aliyeumba mbingu na nchi? Hapana huyo. Kwa hiyo kama unahitaji kuja kwa Yesu Kristo, tafadhali hapo ulipo utanyosha mkono wako, tutamwomba Mungu, na Mungu ataenda kukusamehe dhambi zako zote, na Mungu ataenda kukubadilishia maisha siku za maisha yako yote. Kama uko nchi jirani na Rwanda, kama uko sehemu ambayo yote kule Star Time inafika na unaisikia lugha ya Kiswahili, ninakusihi mpendwa, ninakusihi kwa unyenyekevu wa moyo unielewe hivi. Mungu yupo kwa ajili ya kusamehe dhambi zako zote. Biblia inasema japo zitakuwa nyekundu kama bendera, atazibadilisha kwa nyeupe kama theluji. Usiogope, mrudie Yesu Kristo, mfikie Yesu Kristo. Ndani yake kuna uzima, na huo uzima ndio nuru ya watu. Njoo akurudishie uzima, njoo akumulikie maisha yako yote, atakuangazia maisha yako yote. Kwa nini nakwambia hivi? Mimi ninayekwambia hivi, ninajua hayo kwamba yeye husamehe dhambi, kwa sababu na mimi ni mmoja kati ya watu ambao nimesamehewa dhambi, sasa tu na wewe. Kwa siogopi kukwambia kuna dhambi fulani fulani ambazo zilikuwa zinatuzingira na tunaziona kabisa, na saa nyingine tulazimishwa na mafamilia au tunakozaliwa tuziingie katika hizo dhambi, na saa nyingine tulazimishwa kabisa na akina baba na akina mama kuingia katika hiyo dhambi. Lakini kimbia, kimbia, njoo kwa Yesu Kristo. Kimbia, njoo kwa Yesu Kristo. Atakusamehe dhambi zako, atakuokoa maisha yako yote, atakimbiza mamlaka zote za giza zitoke kwako, naye atakuinua kutoka kwa wafu, atakurudishia uzima, atakurudishia amani, atakurudishia neema yake.
Na utatembea ukiwa salama katika maisha yako yote. Ni nani Mungu mwenye msamaha zaidi ya Mungu aliyeumba mbingu na nchi? Njoo kwake. Uwe Kenya, uwe Tanzania, uwe Uganda, South Sudan, hapa kwetu Rwanda, Congo, Burundi na sehemu zingine zote mnaosikia Kiswahili na Star Time inafika kwenu huko. Ninakusihi mpendwa, ninakusihi mtu wa Mungu, ninakusihi, amani ya Bwana itakuwa pamoja nawe. Mrudie Mungu, yeye ni Mungu wa rehema na neema, atakusamehe dhambi zako. Bwana akubariki sana. Ninakushukuru. Nyosha mkono wako wa kuume tumuombe Mungu, na utarudia maneno haya kwa kipindi kifupi. Semaye Mungu, nimejua kama wewe ni Mungu wa msamaha, bado umeketi kwenye kiti chako cha neema, nami nakurudia kwa dhambi zangu, unisamehe, unitakase tangu sasa, unitakase nami nitatakasika, unisamehe dhambi na makosa yote niliyoyafanya. Ninakurudia kwa sababu wewe ni Mungu. Unitakase kwa damu yako, unitakase nami nitatakasika. Unifute katika kitabu cha wanaenda kuzimu, na uniandike katika kitabu cha wanaokwenda mbinguni. Ninakushukuru Mungu, nami nitatembea nawe siku zote, nami ninakupa maisha yangu yote uyaongoze mpaka siku parapanda itakapolia. Ninahitaji Roho yako Mtakatifu aniongoze, na nitakuwa pamoja nawe. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu umesamehe dhambi za watu wako. Nakushukuru kwa sababu umesamehe wazinzi. Nakushukuru kwa sababu umesamehe walevi. Nakushukuru kwa sababu umesamehe wachawi na watu. Dhambi zote wewe umezibeba juu ya msalaba kwa ajili yao ili wapate uzima wa milele. Ninakushukuru kwa sababu umefanya hivyo. Asante sana. Lakini zaidi ninawaombea hawa waliokubali kukurudia, ili siku moja parapanda itakapolia waisikie na kupandishwa juu mbinguni. Lakini watakapokuwa parapanda ijalia wako juu ya uso wa dunia, watengenezee maisha, watengenezee maisha. Kila watakalojaribu kulitenda liwe zuri, lisiwe baya. Watakapoingiliwa na shetani kuwachanganya, Roho yako Mtakatifu ainuke na kuwakumbusha ili waenende vizuri, ili pale parapanda itakapolia wapate kufikia uzima wa milele. Ninakushukuru Mungu, ubarikiwe zaidi, uponye wagonjwa, mamlaka, nguvu zote za kuzimu zikimbizwe katika jina la Yesu. Utauwa wako utembee nasi siku zote. Ninakushukuru kwa sababu utaenda kufanya hivyo. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Naona tumefikia mwisho wa kipindi chetu, na nafikiri leo tulikuwa tunamsubiri mpendwa Peter angekuwa pamoja nasi, lakini amekuwa na mkutano wa ghafla wa shule ya Yesu Kristo anakofundisha huko, kwa hiyo hakuweza kupatikana. Pili, nilifikiri kabisa kama ikiwezekana kesho Jumapili ningekuwa na watu wa TNET International, mmoja au wawili, watukumbushe tu kitu gani kinaendelea katika kuanzisha au kutengeneza makanisa. Kwa hiyo Mungu akitukirimia kesho kwa pamoja nao, tutahudumu pamoja nao na Mungu, na Roho ya Mungu atatenda muujiza. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Ninashukuru. Leo ni Jumamosi, ninawakumbusha watu kesho tutakuwa pamoja nao. Katika jina la Yesu Kristo, amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Amen. Bwana asifiwe. Ninaomba nirudie tu ili tangazo kwa lugha ya Kinyarwanda, lugha ya kwetu hapa Rwanda, ili wanaotufuatilia ambao wanakisikia Kinyarwanda kesho wawepo. Ejo ni ku cyumweru uhereye saa 6 tuzaba turi kumwe n'abakozi b'Imana, nimba habonetse hatabaye indi mpamvu, Bw'ishuri rya Bibiliya ryitwa Tinet International. Hanyuma ndifuza ko tuzabana mu kumva inyigisho zingana n'iminota 15 cyangwa 20. Hanyuma ibirenze kuri ibyo tuzakorana namwe nuko nk'uko Imana izaba yatugeneye. Uwiteka abahire rero, amahoro y'Imana abane namwe mu izina rya Yesu, amen.